Utasema na roho zetu, utasema na maisha yetu. Tunaomba utakaso wako, tutakase Bwana Yesu atakaposimama katika ya madhabahu, damu yako ikatuoshe, ukatusafishe na kutubadilisha. Roho Mtakatifu, chukua usukani katika ibada hii, ukatende mema. Kwa jina la Kristo Yesu nimeomba, amen. Naomba tuketi. Asante mwimbaji. Haleluya. Wacha nichukue nafasi hii nikukaribishe katika ibada yetu hii ya kwanza. Na Mungu atakubariki. Wale wanaonifuatilia kwenye mtandao, naomba Mungu akubariki pia na aweze kukutendea mema. Nataka tukaweze kuendelea na somo letu ambao nimekuwa nikifunza kile kinachomfanya Mungu kuwa Mungu, kinachomfanya Mungu kuwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu, na kuna mambo, kuna vitu ambavyo vinamfanya yeye kuwa Mungu. Kuna vitu, kuna mambo ndani yako ambao inafanya. Amen.
Amen.
Kitabu cha First John chapter 4, kuna mambo ambao inakufanya wewe kuwa wewe. Kuna mambo ambayo yanakufanya wewe kuwa wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hauwezi ukawa mimi na mimi siwezi kuwa wewe. Si kama tuko pamoja?
Yes.
Si kama tuko pamoja?
Yes.
Hakuna siku utakuwa mimi na hakuna siku unaweza ukawa mimi naweza kuwa wewe. Na hii kitu nimeona hata kwa wahubiri wengi wacha niseme kwamba wahubiri wengi tuna tabia ya kuweza kutaka kuwa kama mtu mwingine ama tunamkope mtu mwingine. Ni vigumu, huwezi hubiri kama mimi, siwezi hubiri kama Bonke, haiwezekani. Kwa sababu kila mtu ako na assignment yake. Kila mtu uko na assignment yako ambao ulipewa kufanya nini? Kuweza kutekeleza. Sasa hivi mji kama huu wahubiri ni wengi, lakini hakuna mhubiri anaweza kawa kama mhubiri mwingine, haiwezekani. Na hakuna mhubiri anaweza hubiri kuliko mwingine. Okay, ati anaweza kuhubiri kama mwingine, ni vigumu. Kila mtu ako na mission yake, kila mtu ana maono yake, kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amemtuma kuweza kutimiza. Huduma kama hii Greater Works ina maono yake na ina malengo yake ambayo lazima itimize. Kwa hiyo tunakuwa tofauti na wengine, wale pia wana tofauti nasi kwa sababu wana kile ambacho Mungu amewapa kuweza kukamilisha. Sasa katika lile ambalo Mungu ametuitia kukamilisha, ndiye inatufanya tunajulikana kama Greater Works International. Tuko pamoja? Catholic wana mission yao, wana vision yao, na hiyo inawafanya wanaitwa Catholic. Tuko pamoja?
Iwe ni Anglican Church, wana maono yao, wana malengo yao, na hiyo ndiyo inayowafanya wanajulikana kama Anglican. Kwa hiyo hatuwezi kuwa pamoja. Amen.
Amen.
Sami hawezi kuwa mwenye furaha, haiwezekani, hata afanye nini. Sam ni Sam kwa sababu ya kile Mungu ameweka ndani yake. Amen. Hata ujaribu namna gani, hawezi. Sasa Mungu wetu ni Mungu kwa sababu ana mambo ambayo yako ako nayo inayomfanya yeye kuwa Mungu. Yeye sio kama mwanadamu. Kitabu cha 1 John chapter 4 and verse number 8. Nipe Kiswahili kama uko tayari mama, nisomee. Nipe version ya Kiswahili.
Inasema Yohana wa kwanza 4:8, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
1 John chapter 4 verse 8. Kwa maana
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
yeye asiyependa hakumjua Mungu. Nataka leo tuweze ku break hii verse ili ukaweze kuelewa vizuri. Biblia inasema yeye asiyependa. Ina maana ni rahisi sana usipende mtu. Rahisi sana usipende, usiwe na upendo ndani yako. Sawa sawa. Biblia inasema kwa maana yeye asiyependa. Kwa hiyo kama hauna upendo ndani yako, wacha niwaeleze hivi. Wokovu sio kusema tu nimeokoka, bali wokovu ni kutembea katika upendo.
Amen.
Mungu wetu mwenyewe ni upendo. Kwa hiyo Biblia inasema yeye asiyependa hakumjua Mungu. Amen. Kwa hiyo kama haupendi, kama hauna upendo ndani yako, haumjui Mungu. Na ndio maana Paulo anasema hata ukitoa mwili wako uchomwe moto, kama una upendo ni bure. Sio kwa nini mnanyamaza? Hata ukitoa mwili wako uchomwe, kama hauna upendo ni bure. Kwa hiyo Biblia inasema yeye asiyependa hakumjua Mungu. Sasa kitu kinachoweza kutusaidia kuelewa Mungu ni nani, tunapaswa kuelewa jinsi Mungu anavyotilia mkazo upendo. Angalia vile Mungu anavyotilia mkazo upendo. Kama haupendi, haumjui Mungu. Kwa hiyo kama una upendo, inamaanisha uchini unamjua Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe alivyo yeye ni upendo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye Mungu jinsi alivyo ni upendo. Huwezi ukamtenganisha Mungu na upendo. Kwa hiyo wakati ambapo unafanya nini? Una upendo, unamuonesha Mungu. Ndio maana mimi husema hivi, kuna wakati tunapaswa kufika mambo mengi, ushuhuda mrefu haina maana. Onesha tu upendo na watu watajua umeokoka.
Amen.
Onesha upendo, tembea katika upendo, ishi na upendo, na watu watamuona Mungu ndani yako, maana Mungu ni upendo.
Amen.
Hiyo ndiyo inayofanya Mungu kuwa Mungu. Maana hakuna vile unavyoweza kumtenganisha na upendo. Kwa hiyo kama unapenda basi uko na Mungu, lakini kama unachukia hauna Mungu. Maana Biblia inasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Sasa mara ngapi natembea na chuki? Mara ngapi tunawachukia watu? Naomba tukuze sauti. Sijui kwa nini mimi una seti vitu vizuri, lakini Sunday inakuwa na shida. Hiyo ni pepo. Hebu tengeneza vile unatengenezaga on Friday. Na umewahi ona Friday sikwambii. Wala sikwambia tutengenezaga. So kama Sunday uko na uoga, toa uoga. Yes, concentrate. Nataka sauti nzuri vile unafanyaje. Haleluya.
Amen.
Sijui kama mnanipata jamani.
Bwana Yesu atukuzwe. Yaani Mungu mwenyewe ni upendo. Yohana 3:16, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Imagine akamtoa mwanawe pekee ili yeyote anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Jambo la pili, Mungu anaambia Waisraeli, nimeweka mbele yenu baraka na laana, uzima na mauti, chagueni mema mkapate kuishi. Yaani licha ya kila kitu, Mungu anamwambia mwanadamu, chagua mema uishi. Nisikize, Mungu hapendi kuona mtu akiangamia. Mungu anataka kuona watu wote wanakuja kwake, watu wote wanamwamini. Unajua, kama watu wanaweza kukubali Kristo, hiyo ndio raha ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba upendo wa Mungu unawavutia wengi ili watubu. Yaani upendo wake unavutia watu katika toba. Sasa nataka unielewe vizuri. Nilisema hivi wiki iliyopita ya kwamba Mungu wakati mwingine atakupitisha kwa mambo magumu. Utapitia shida wakati mwingine maishani kusudi ukajifunze kuwa na uwezo wa kujitawala, ama uwe na uwezo wa kujicontrol mwenyewe, kwa sababu kinachomfanya Mungu kuwa Mungu ni kwa sababu Mungu mwenyewe ana ule uwezo, ana uwezo wa kuweza kujicontrol kama Mungu, anaweza kujidhibiti. Sijui kama tuko pamoja. Yeye ni Mungu, hata wakati ambapo umemuasi. Angalia wana wa Israeli, mara nyingi walikuwa wanamkosea Mungu, Mungu anaamua waangamize. Lakini Musa anakimbia mbele za Bwana, anamwambia kama utawaangamiza hao, ondoe jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mungu anabadilisha mawazo yake. Wanamkosea, lakini wanapomgeukia Mungu anasahau makosa yao. In fact, kwa Biblia ni Sauli ndio Mungu anasema ninajuta kwa nini nilimfanya Sauli kwa mfalme. Daudi aliwasili. Daudi hata wakati anapokosea, yeye alikuwa akianguka mbele za Mungu, anatubu na anamrudia. Kusikiza kitu moja na Mungu. Mungu once umetubu makosa. Nilikuwa nawaza hii jana, nilikuwa nafikiria kitu jana. Biblia inasema Mungu anatusamehe na anatupa makosa yetu katika bahari ya kusahau. Sasa bahari ya kusahau hii iko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu akikusamehe hakuna siku atakumbuka. Ambie mwenzako hivyo, Mungu akikusamehe hakuna siku atakumbuka. Hakuna siku atafanya nini? Lakini sisi wanadamu mara nyingi leo nitakusamehe, lakini kesho unanikosea ama nikikuona nakumbuka kile ulichonifanyia. Lakini Mungu akumbuki. Mungu akikusamehe amekusamehe kabisa. Sema asante Yesu kwa sababu ya msamaha wako. Haleluya. Akikusamehe hawezi kukumbuka. Lakini ule udhaifu ambao tuko naye ni kwamba nitakusamehe na nikae. Sasa hiyo inamleta Mungu kuwa tofauti kabisa na sisi, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye akikusamehe hawezi kukumbuka. Tofauti na sisi. Sisi tutasema tumesamehe, lakini tu tunapoona sura yako Tutakuwa kama Mungu. Tutakuwa kama yeye tu ikiwa tutatembea katika upendo. Hamunielewi. Uliza mwenzako unakunywa chai. Tutakuwa kama yeye tu punde tunapoanza kujifunza kitu ambacho kinaitwa nini? Msamaha. Naomba Mungu atusaidie kuwa na roho ya msamaha, maana huwezi kusamehe kama hauna upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia, geukia mwenzako, mwambie huwezi kusamehe kama hauna upendo. Upendo ndio unatufanya tusamehe. Kwa hiyo kama hatuwezi kusamehe ni kumaanisha hatuna upendo. Na wapendwa, ngoja niwaambie, upendo inagharimu tu. Nilionyesha Jumapili, Biblia inasema Roho wa Mungu anamimina upendo ndani ya mioyo yetu. Ni lazima ukubali kutembea na Mungu, lazima ukubali kumpa Mungu nafasi ili upendo ufanye kazi ndani yako. Hebu nisomee tena. Nisomee tena mama.
Inasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu. Kwa hiyo kupitia upendo itakufanya umjue Mungu. Kumbe ni katika upendo ndiyo inanifanya nimjue Mungu, sio katika kuomba. Maombi ni sehemu, sio tu kwenda kanisani inafanya nimjue Mungu. Hebu rudia tena mama.
Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo.
Hebu nikuulize, wangapi unapenda? Wangapi unapenda? Wangapi unachukia? Okay, hiyo basi. Ni wangapi hapa una watu amuongelesha naye? Ninunulie, wacha uongo. Asante. Kwani wengine mnaelekea mnaongelea? Wangapi hapa unajua kabisa, iwe ni kwa familia, iwe ni kwa ploti, kuna watu amuongeleshani kwa sababu hata chache, kwa sababu kuna kitu waliongea kwa kuhusu. Unajua mimi ningekuwa Mungu ningewatandika kwa sababu mnadanganya. Lakini angalia, Mungu anaona unadanganya, lakini hawezi kufanya kitu. Wakati unajua kabisa kuna mtu amuongeleshani, amsalimiani, inua mkono, hata kama ni kweli. Okay. Kwa sababu gani sana? Mpe mic.
Bwana asifiwe. Kitu naweza sema ni kwamba nimepata tu nimenyamaza. Kuna time nilijifunza somo la kunyamaza hivyo tu.
Huyo mtu alikufanya nini?
Kuna mambo zenye alikuwa ameongea and then mimi nikaamua tu kunyamaza.
Na ukimuona unasikia
Nikimwona tu sisikii kitu chochote, but naweza tu mwangalia na nipite, ama hiyo siku ama siku moja tu, siku moja moja tu nimsalimie hivyo, but si siku zote.
wewe mwingine nipate dada moja.
Yeah.
Kuna mtu amuongelesha dada moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Tumia microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kulingana na mtu ule atuongeleshani, tulikuja tukakosana wakiniongelea. Sasa mimi kumwambia tusameheane, akasema yeye hawezi samehe. Mimi nikimsalimia asalimiki, nikaachana na yeye.
Okay, nisome kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 4. 2 mstari wa 4 na 5.
Inasema Waefeso
Aha. Nimesema 2, aha.
2 mstari wa 4 na 5.
Wa 4 na 5.
Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema,
Lakini Mungu, sikiza hiyo. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi, ni mwingi wa rehema. Yaani, sijui kama mnaelewa hiyo. Rehema na Mungu ni kitu moja. Mercy. Rehema. Sio masi yule. Mercy. Yaani Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema. Yaani yeye Mungu sani ni mwingi wa kitu ambacho kinaitwa rehema. Kwa hiyo huwezi kutenganisha Mungu na rehema. Ndio maana yeye ni Mungu mwenye rehema. Wakati Bartimayo analia anasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, alikuwa anamuita Mungu. Amnielewe. Anamuita nani? Kwa hiyo wakati unaposema rehema, unamtambua Mungu, unamuita Mungu. Yaani Mungu kwa njia nyingine ni rehema. Amejaa rehema. Hiyo ndio inamfanya Mungu kuwa Mungu. Ana tabia yake inayomfanya kuwa Mungu. Hawezi ukamtenganisha Mungu na upendo, maana yeye ni Mungu, yeye mwenyewe ni upendo. Huwezi kutenganisha Mungu na rehema, maana yeye mwenyewe amejaa wingi wa rehema. Na ndio sababu hiyo utakuta kuna mtu yeye anajulikana kwa sababu ya wivu. Kuna watu tu wanajulikana kwa sababu ya wivu. Maana kwa sababu gani? Kile ambacho kimejaa maisha yake ni wivu. Kwa hiyo huyu mtu ama huyu mama kumtenganisha na wivu ni ngumu. Kumtenganisha na nani na masengenyo ni ngumu. Ni ngumu kwa sababu gani? Masengenyo ni pati yake. Hata unajua kuna watu ukimwona akitokea pale, mtu ambaye wa masengenyo, na unajua mtu wa masengenyo, hata ukimwona tu kwa mbali ama ukisikia hilo jina, kinachokuja kwa akili yako na ndani ya mawazo yako ni masengenyo. Ule mama ni wa fitina, yule ndugu ni muongo, kwa sababu ndiyo tabia yake. Lakini sasa Mungu wetu amejaa nini mama? Wingi wa
penzi yake makuu aliyotupenda.
yaani kwa mapenzi yake makuu aliyofanya nini? Aliyotupenda. Just imagine, ametupenda. Sema nimependwa. Na ametuonyesha rehema kwa mapenzi yake. Sasa vitu hivi ndivyo vinafanya Mungu kuwa Mungu. Wewe utakuwa wewe kwa sababu ya tabia yako. Tabia uliye nayo inakudefine. Mungu ni Mungu kwa sababu amejawa wingi wa nini? Wa rehema. Mungu ni Mungu kwa sababu amejawa nini? Yeye ni Mungu wa upendo. Na kuombea leo hii Mungu akujaze upendo. Kitabu cha Wathesalonike wa pili, ninapomaliza juu ya muda, 2 Thessalonians chapter 2 verse 16. Wathesalonike wa pili 2:16.
Wathesalonike wa pili 16 inasema hivi: na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu Aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini njema katika neema.
Rudia tena.
Na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini njema katika neema.
Sasa kuna vitu hapa zinatajwa ambayo bado ina define Mungu, inafanya Mungu kuwa Mungu. Angalia, anasema na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba yetu aliyetupenda. Baada ya kutupenda akatupa faraja ya milele. Mungu alikupenda, then anakupa kitu ambacho kinaitwa faraja. Uko na faraja. Angalia mwenzako, mwambie mimi nimepewa faraja. Umepewa faraja ya nini? Ya milele. Bwana Yesu apewe sifa. Hii sio faraja inatokana na wewe kuwa na pesa. Hii sio faraja ambayo, ndio maana watu kueleza sahihi. Hata sasa ukiingia kwa Google, hebu Google wale billionaires ambao wamekufa, ambao wamejiua, utakuta ni wengi wanajiua wenyewe. Licha ya kwamba wewe sasa unaona nikipata pesa, niwe na pesa, kila kitu kitakuwa sawa, lakini kuna mtu anazo, ni billionaires ambao value yao ama yani ni watu ambao wana kila kitu ambacho unaweza sema, wana worth billions of dollars, lakini mtu anaamua kujiua, maana hana satisfaction, apati faraja kutokana na zile vitu ako nazo. Michael Jackson alikuwa, huyu mwanaume alikuwa na kila kitu. Nimekuwa nikifuatilia historia yake, unampata kitu cha kwanza, huyu mtu amependwa mpaka wa leo kwenye kifo chake bado watu wanamkumbuka na wanampenda, ambao kila mwaka watu wanasherehekea birthday yake, watu wanaenda mpaka kwa kaburi lake, wanaenda Neverland, mahali kwa ranchi yake ilikuwa inaitwa Neverland. Wanaenda tu pale kwenye gate wapige picha na wanalia hadi wa leo. Licha ya kwamba mwanaume alipendwa, kitu cha kwanza hakuwa na uhuru wa kutembea. Uhuru hakuwa nao. Angelionekana tu ameingia supermarket, yaani kila mtu, kila kitu kwa hiyo town inasimama. Watu wanataka tu kumuona, wanataka wamuone. Amekuwa na mtoto, alikuwa na mtoto ambao okay, jina la utani wanamuita Blanket. Kwa nini anaitwa Blanket? Maana Michael Jackson mara nyingi alikuwa anapenda wakati, yani sikiza, unakuta watu wanakuja mpaka nje asubuhi wamejazana, maelfu ya watu nje kwake, bora tu watoke tu wapungie mkono. Yaani watu wanatosheka, watu wangemuona tu, yaani mtu anafurahia mpaka anafiki. Angekuwa na hivyo, unaona kabisa mtu tu ile kufurahi, unaona wamama wanaanguka chini, ladies wanafaint na wanapelekwa hospitali juu ya jinsi ambavyo wanampenda huyu mtu. Sasa angelitoka, anatoka na yule mtoto wake akiwa amemfunika na towel kwa kichwa ili asionekane. Sasa hapo ndipo jina Blanket ilitokea. Alikuwa anaficha identity ya yule mtoto. Leo ni kijana mkubwa, kijana mkubwa sana. Lakini licha ya mambo hayo yote, alikufa na uchungu. Angefika kulala, yeye hakuwa anapata usingizi kama hajakunywa dawa. Daktari alikuwa na daktari ambao lazima ikifika saa ya kulala anamdunga sindano na anawekewa oxygen.
Analala. Asubuhi daktari akuje amdunge sindano ya kumrevive. Hivi hivi hawezi lala. Na kupitia hiyo ndiye aliuawa. Licha kwamba alikuwa na pesa, hakuwa na amani, hakutosheleka. Kuna kitu alikuwa anakosa. Lakini angalia hapa, Biblia inasema aliyetupenda akatupa faraja ya milele. Wewe licha kwamba hauna hivyo vitu, lakini kwa sababu ya upendo Mungu alikupenda, una faraja. Kiingia kulala unalala vizuri. Kwa hiyo nakwambia kuna watu hawalali. Yaani uko na faraja, unasikia umetosheleka. Yaani Mungu amekupa katika neema. Na hii neema ndio neema tuliokolewa kwayo. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu ni Mungu kwa sababu amejaa wingi wa rehema. Hata wakati tulikuwa tumepotea kwa makosa yetu, aliturehemu. Wakati ambapo maisha yetu haikuwa na mwelekeo, aliturehemu. Wakati ambapo tuliona hatutoboi tutakufa, kwa rehema zake aliturehemu. Jamani, hiyo ndiyo inamfanya Mungu kuwa Mungu. Yeye sio mwanadamu. Kwa hiyo wakati mwingine atakupitisha mambo tu ili uweze kuwa na uwezo wa kujicontrol. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana nimekuwa nikisema mara mingi, kando ya upendo hakuna ushirika. Kando ya upendo hakuna fellowship. Kanisa kama hatuna upendo hakuna ibada. Ibada tunayofanya ni ya kupoteza time. Kila kitu kuhusu Mungu lazima upendo iwe namba moja. Maana upendo ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Na huwezi ukasikia sauti ya Mungu kama hakuna upendo. Huwezi elewa sauti ya Mungu bila upendo. Kwa hiyo upendo utakusaidia kuelewa sauti ya Mungu. Tukipendana sisi kwa sisi, Yesu akasema hivi, ndipo watu watafanya nini? Watu watatambua kuwa sisi ni wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo upendo ni Mungu, na tukitembea katika upendo, Mungu ataonekana ndani yetu, na Mungu anapoonekana ndani yetu, basi itajulikana kuwa sisi ni wa Kristo. Nje ya upendo hakuna ushirika. Kando ya upendo maombi yetu ni bure. Kando ya upendo kukuja kwetu hapa ni bure. Na mimi natazamia na ninaomba Mungu nifike mahali naweza kuwa na kusanyiko ambalo hamna chuki. Naomba Mungu nifike mahali Yesu ameumbika ndani yetu, ya kwamba niwe na kanisa ambao sina kesi ya kwamba mchungaji fulani amesema hivi na hivi na hivi kuhusu. Natazamia kwa upendo wa Kristo ya kwamba tufike mahali ya kwamba tunaweza tukakaa pamoja, tukaongea pamoja, na hata watu wakatembeleana, na hata baada ya kutembeleana hakuna siku utasikia mtu akiongea uongo kukuhusu. Lakini kwa sababu ya kukosa upendo, kuna watu huwezi andika kwako. Kwa sababu hamna upendo, kuna watu huwezi kufungulia mlango wako. Sijui kama naongea kitu mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu wakija kwako, kesho utapata maneno. Kuna watu wakija kwako, utasikia maneno yanayoongelewa. Sasa vitu kama hivyo vinaonyesha kwamba watu hatujamjua Mungu. Lakini upendo unapokuwepo kati yetu, watu wa Mungu, milango yetu inaweza kuwa wazi. Unaweza ukawa hauna ugumu wa kualika dada yako, kualika huyo ndugu mnashiriki naye, lakini kwa sababu hakuna upendo, kila mtu amefunga mlango wake. Jana nilikuwa nawaza kanisa la kwanza la mitume. Biblia inasema kwamba lile kanisa watu waliuza mali yao wakashiriki pamoja, na hakukuwa na mtu alikuwa anahitaji kanisa. Nikawa nasema Mungu anisaidie Nione kama yani tufike mahali kanisani ati tunaweza kuwa na ibada, tunakuja kuleta special offerings, sadaka maalum, na hiyo sadaka tunatafuta tu watu hapa kanisani ambao wana mahitaji na tunawagawia. Inawezekana, lakini bila upendo ni ngumu. Bila upendo ni ngumu. Hata sasa hivi tukianza kufanya na tumuite dada fulani, tumuite ndugu fulani, tuwapee ile maneno utasikia mpaka unajuta kwa nini ulifanya. Wengi watasema hawa watu wana upendeleo, ni upendeleo tu, kwani ni fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana unakuta kuna vitu zingine huwa natamani sana kufanya, lakini unakuja unakuta kuna watu hawawezi kuelewa. Kanisa la kwanza walitoa vitu, Biblia inasema hakukuwa na mtu alikuwa na uhitaji kanisa. Lakini leo hii makanisa tunaenda, watu wanaenda kanisani, watu wana shida, watu wana njaa, lakini tuko kanisani. Watu hawajakula, hakuna mtu anajali, hakuna mtu hata baada ya ibada anaweza enda kwa dada fulani na akaenda kumuuliza habari za nyumbani, habari za kwao, mko namna gani? Kuna hitaji naweza kusaidia. Kama unajikuta hakuna siku unaweza uliza mwenzako mnashiriki naye, una uhitaji wowote ambao ninaweza fanyika wa baraka, haujaokoka. Ambie mwenzako, kama hujawahi kuuliza kama ninahitaji unisaidie, haujaokoka. Nimesema mwambie mwenzako. Sijui kama naongea, kama ninaeleweka hapa. Juu wapendwa, inatufaidi nini hapa tuje kwa ibada? Je, tunakuja kuabudu, tunasifu Mungu na huyo mwenye nimekaa naye amelala njaa. May God have mercy. Mungu atuhurumie. Ina faida gani hata tuko hapa kanisani saa kama hii tunaabudu Mungu na mwenye umekaa naye ana tatizo? Maturity, ukomavu ni kule unaweza kubebea mwenzako mzigo, lakini wokovu wa leo ubebee fulani usaidie mwingine. Niliwaeleza tu, si nilisema pasta na huyu mwanadada wa urafiki, niliwaambia huyu ndugu na huyu umeona vile ametoa pesa akampa, yaani hakuna upendo, na kile kimejaa ndani ya moyo wako ndio huo unaongea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kanisa la leo tuombe Mungu atupe upendo, kwa sababu ni makosa sana tunakuja kanisani kama leo na mwenzetu ako na njaa, kuna mtu hajakula, kuna mtu ajua hata akitoka hapa atakula lini, na tunajifanya tunasema tuko kwenye ibada. Hapana, hapana, wakati umefika tuondoe kiburi, tuondoe chuki ndani yetu. Unaweza enda kwa mwenzako ukamuuliza, uko na kitu, una shida, naweza kukusaidia. Nisikize, sio lazima utatue shida ya kila mtu, ana shida yote ako nayo. Hata akikwambia mimi sijalipa nyumba, mwambie mimi sina huo uwezo sahihi, lakini 500 yangu unaweza ongezea. Sikia vile umenyamaza hapo hapo, ikifika unaweza mwambie mimi sina hiyo 5,000, lakini dada yangu hii 700 najua inaweza saidia mahali. Tayari umeweka smile kwa uso wa huyo mtu. Na mimi kama kuna kitu moja nimejifunza, kama kuna kitu moja inanipa raha ni pale ninapoona Mungu ananitumia kuweka tabasamu kwa uso wa mtu. Nikiona nimefanyika baraka kwa mtu inanipa raha. Na kwa sababu mimi napenda kuwa karibu na hao washosho wetu hao. Msione wakati wote ninapowabariki hapa na pesa, Nawapea kwa sababu sina uhitaji. Hapana. Right now nimekuwa hata nikiwalipia sindano na wanunulia madawa. Sasa kama kuna mwingine anahitaji 5,000 ya dawa, sijui kama tuko pamoja. Siwezi kukataa. Kwa sababu gani? Mimi sijui kwa nini Mungu aliwafanya wakawa na imani na mimi. Mimi sijui kwa nini Mungu aliwaleta kwangu niwaangalie, sijui, na sitaki kuuliza maswali. Langu hata wakati hakuna ameniambia, huwa narudi kwa Mungu naambia Mungu, wewe ndio uliwaleta, wewe ulijua ni kwa nini, nipe pesa niwape. Na Mungu anafungua mlango.
Amen.
Mnaelewa kile nasema?
Yes.
Maana nina raha sana nikiona nafurahi, na raha sana nikiona huyu mpendwa anafurahi. Na ndio sababu unaona hata wakati tunawapea hapa vyakula kama tarehe ngapi? Tarehe 9 tunawapea hapa vyakula. Huwa nawaambia hata wale wengine huko nje, baada ya kupata wasirudi hapa kanisani, warudi kwa makanisa yao, kwa sababu mimi sifanyi kile ninachofanya juu nataka mema. Kile nafanya kwa sababu ya upendo, na upendo ni nani? Ni Mungu.
Amen.
Ikiwa tunaweza tembea katika upendo, wapendwa, tunaweza fanya ushirika huu kuwa mahali pazuri pa kutamanika. Hapo huwezi sema amen, kwa sababu unajua unatembea kwa chuki. Ikiwa tunaweza fanya ushirika huu kuwa umejaa upendo, na kuhakikishia tunaweza fanya hapa ikawa mahali watu wanakimbilia kwa usalama.
Amen. Amen.
Kanisa la Yesu litaitwa kanisa. Mimi natazamia wakati naweza kuja ibada nakuta tu watu wamesimama pale nje, wako hapo nje wanangoja pasta. Si kama tuko pamoja? Yaani wanajua hapa ni mahali wakikimbilia matatizo yao, iwe ni ya kimwili, iwe ni ya kifedha, iwe ni ya kiroho, inatatuliwa.
Amen.
Lakini watu kwa sababu hawana upendo, utakuta kama vile tunapowasapota hapa, unakuta wengine wanasema nini? Mnapewa vyakula vya majini, vya chakula hizo za uchawi. Wanaitwa wanadamu. Na hakuna mtu kabla tuanze kuwapa, hakuna mtu anashughulika hawa wajane wanaishi namna gani. Hakuna mtu anafikiria. Always ukiwa unafanya kitu ambacho kinaleta impact na inampiga shetani, lazima watu waipige kupinga.
Kweli.
Lakini watu kupinga imaanishi wache kufanya, kwa sababu ni Biblia inatuamua.
Amen.
So wapendwa, tuamue kutembea katika upendo, tupendane.
Amen.
Haleluya. Na tukipendana basi Yesu atatukuzwa. Naomba tusimame. Tukipendana Mwokozi atatukuzwa. Wewe unayenifuatilia pale kwenye Facebook na kuombea, naomba tukatembee katika upendo katika jina la Yesu Kristo. Naomba unizo, tutembee katika upendo. Tukitembea katika upendo, Mungu wetu atajitukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nakuombea hapo ulipo unayenifuatilia, Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Tuondoe chuki. Chuki ni pepo mbaya, ni roho chafu kutoka kwa shetani. Lakini tukitembea katika upendo, basi Baba yetu wa mbinguni atajitwalia utukufu. Mungu wetu ni Mungu kwa sababu amejawa upendo na amejawa rehema pamoja na neema. Mungu wetu ni Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema. Na kuombea leo hii unayenifuatilia, Mungu akujaze na upendo. Mungu akutana mahitaji yako popote ulipo. Nyosha mkono kwa kila mmoja. Ninapoombea wapendwa hawa, Baba, katika jina la Yesu ninatamka baraka kwa maisha yao, ukawabariki, ukawainue. Ninaomba leo hii utukufu wako ukawe mwingi juu yao, ukawajaze na roho wa upendo katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimetamka baraka katika maisha yao, neema yako ikawe mingi.
Kwa jina la Kristo Yesu nimeomba, amen. Basi Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana na kuinue na kuponye katika jina la Yesu Kristo. Asante pia kwa support yako ambao umekuwa ukipeana kwa sababu ya neema hii. Mungu akubariki. Basi hadi kipindi kijacho, ni mchungaji wako Reverend Peter Shama Njihia wa Great Works International hapa Githunguri, nasema kwamba kutoka kwa madhabahu kwamba Yesu anakupenda na usisahau ya kwamba Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Shalom.